AHMED ALLY, habari za asubuhi ndugu yangu.
Salama kabisa, habari ya kwako bwana?
Salama kabisa bwana. Tumeamka na swala la Inonga na mengi yamezungumzwa hapa na wachambuzi wakiweza kueleza namna ambavyo amecheza kwenye kiwango kikubwa akiwa na wekundu wa Msimbazi, na tukataka kufahamu pia kwamba mmemuuza kwenda FAR Rabat, kwamba mmepata fedha, ni mzigo kiasi gani ambao mmeupata wekundu wa Msimbazi.
Nachoweza kuthibitishia Abdulrazak Magic ya kwamba ni kweli tumemuuza Henock Inonga Baka, lakini kiasi cha fedha inabaki kuwa ni siri ya makubaliano baina ya mnyama Simba Sports Club pamoja na klabu yake mpya ya FAR Rabat.
Lakini kuna swala ambalo la kibiashara na mnakuwa mnapata faida nyinyi pia wakati mwingine, na mashabiki wataka kufahamu. Wako wachezaji ambao wamecheza Tanzania hapa, kwa mfano Fiston Kalala Mayele alitoka Yanga akaondoka, na wengine wengi ambao wamekuwa wanauzwa. Wakati mwingine mashabiki wanafurahi kuona kwamba klabu yao nayo inapata faida. Ndio hapo tukataka tuone hapo kwa namna gani mmefanikiwa.
Kwa mashabiki wa Simba ninachoweza kuwathibitishia tu ni kwamba tumemuuza mchezaji kwa fedha nyingi, kwa fedha nzuri. Hatujapata hasara hata kidogo kwenye biashara hii. Ukilinganisha fedha ambayo tulimnunua mara ya kwanza 2001 kutoka DC Motema Pembe, ukilinganisha fedha ambayo tulimwongezea mkataba mwaka juzi na fedha ambayo tumekuja kumuuza hii leo kwenda FAR Rabat, Simba Sports Club tumefaidika pakubwa kwenye biashara hii, na ukizingatia kwamba wenyewe FAR Rabat ndio ambao walivutiwa na mchezaji, kwa wao wakawa na uhitaji mkubwa mno na mchezaji. Kwa hiyo sokoni sisi tukawa na nguvu kubwa ya kupanga bei na hatimaye tukafanikiwa tukampiga bei bwana Henock Inonga Baka Varane.
Sawa, kwamba maanake hautaji amount kwa sababu hapo watu wengi walikuwa na hamu, wachambuzi hapo na hamu ya kusikia. Steven, unataka kusemaje?
AHMED ALLY salama?
Salama kabisa.
Steven Junior hapa nilikuwa nasema kuna vyanzo mbalimbali kutoka barani Afrika vimekuwa vikiripoti bei ya wachezaji hususan kutoka ligi yetu kwenda kwenye klabu za Afrika Magharibi, na chanzo ambacho kimeripoti kwamba dola za Kimarekani 800,000 ambazo sawa na bilioni 2.1 za Kitanzania ni fedha ambazo Mayele alitolewa Yanga kwenda Pyramids.
Ndio.
Sasa tulikuwa tunaangalia kwenye hii renki ambayo yeye alivunja rekodi ya Miquissone alivyotoka Simba kwenda Al Ahly. Sasa tulikuwa tuangalie fedha ya Inonga ina renki wapi ili tuone kwenye rekodi ambazo wachezaji ghali kutoka Tanzania kwenda klabu nyingine wameweka. Ndio maana tulihoji hilo swali la fedha. Sasa kama hauwezi kuliweka wazi, ila unaweza ukajibu kwa namna nyingine. Je, amevuka hiyo record au hajavuka?
Kwanza tu mtandao uliotaja tafsiri yake wanatoa taarifa za uongo. Mayele hakuuzwa na Yanga, Mayele aliuzwa na klabu yake inayomiliki. Kwa hiyo taarifa ya kusema kwamba aliuzwa kutoka Yanga kwenda Pyramids kwa dola 800,000, hiyo peke yake tu inakuonyesha ni taarifa ya uongo. Mayele hakuwa mchezaji wa Yanga, aliuzwa na klabu yake ambayo ilikuwa inamiliki kutoka Kongo. Yote kwa yote, niseme tu kwamba sina mamlaka ya kusema tumeuza kwa kiasi gani. Mamlaka yangu yanakomea kwenye kuthibitisha kwamba ni kweli tumeuza Inonga na sasa ni mali ya FAR Rabat. Kiasi gani, kusema kweli, mamlaka yangu yanaishia hapo.
Lakini pia kuna hizi tetesi ambazo tumekuwa tukizisikia kuhusiana na kwamba moja ya sababu kubwa iliyopelekea Simba kukubali ofa hiyo ni baadhi ya matendo ya utovu wa nidhamu ambayo Inonga amekuwa akionyesha huku mwishoni msimu uliomalizika. Je, hilo nalo lenyewe lina ukweli kiasi gani?
Unajua si vizuri sana kumsema marehemu eh? Marehemu akisha tangulia mbele ya haki nasema yale mazuri yake tu, na mimi kama kiongozi eh?
Inonga hajafa lakini. Inonga hajafa.
Abdurazak anasema Inonga bado hajafa.
Hoja yangu ya msingi ni kwamba najaribu kutoa mifano hai. Pointi ya msingi ni kwamba Henock Inonga Baka sisi na yeye ilikuwa imeshafika mwisho.
Yaani hakukuwa na namna nyingine yoyote ile sisi Simba Sports Club tungeweza kunufaika na Henock Inonga Baka, na wala Henock Inonga Baka asingeweza kunufaika tena na Simba Sports Club.
No compromise.
Yakishafika mazingira kama hayo, kinachofuata ni kuachana. Na uzuri ni kwamba mchezaji alikuwa na mkataba, kwa hiyo mnaachana kwa faida, kwa maana ya kumuuza. Kwa hiyo mengine yatakayosemwa yanaweza yakazungumzwa kwa level ya mashabiki ama kwa level ya kishabiki, lakini kwenye level ya kiutawala ni kwamba tusingeweza tena kuendelea na mchezaji, baada yake ilikuwa lazima kufanya biashara ili maisha mengine mazuri ya mchezaji yaendelee na maisha mengine mazuri ya klabu yaendelee.
Okay, mchakato wa kupata mrithi wa Henock Inonga Baka, wana Simba wanatamani kusikia umefikia wapi bana? Maana tunasikia jina la Anthony Trabitra, beki wa ASEC Mimosas anahusishwa na wekundu wa Msimbazi, Ahmed Ally.
Sio mchakato wa kupata beki, kwa sababu tulishakuwa tumejua kwamba Henock Inonga Baka anaondoka. Kwa hiyo wakati tunamalizia ligi, mechi za mwishoni mwishoni zile, tayari tukawa tumeshaanza maandalizi ya kutafuta mrithi wake, na mrithi wa Henock Inonga Baka ameshapatikana. Ni beki kitasa mwenye kaliba na wasifu mkubwa. Ukiangalia wasifu aliokuwa nao Henock Inonga Baka ni mkubwa sana. Tafsiri yake ni kwamba beki unayekuja kumleta kurithi nafasi yake pale anapaswa kuwa mkubwa kuliko ama wa kulingana na Henock Inonga Baka. Kwa hiyo tayari tumeshapata hiyo mashine na mipango ikikamilika sawa sawa, basi muda si mrefu tunakwenda kuwatambulishia.
Bana, mimi nikushukuru sana Ahmed Ally.
Asante sana.
Bana, kama hujaondoka kwenye line mzee.
Ndio, nipo hapa.
Ah, sawa, vizuri. Mwalimu, watu watakufahamu mwalimu, mmefikia wapi bwana? Swala mwalimu.
Swala la mwalimu, tuendelee kunywa mtori.
Ndio. Ah?
Tuendelee kunywa mtori.
Nyama tutazikuta chini.
Nyama ziko chini.
Nyama zitapatikana mwanzoni mwa mwezi wa 7 hapo kabla timu haijakwenda pre-season.
Ndio.
Ismailia Misri, na taarifa zote za benchi la ufundi zitakuwa zimeshawekwa hadharani na benchi zima la ufundi la Simba Sports Club litatangazwa kwa ajili ya kwenda kuiongoza timu inapokuwa Misri kwenye pre-season.
Sawa bwana. Wilson anakuaga hapo tuweze kumalizana na wewe.
Bwana ndugu yangu hivi.
Ndio.
Bwana salama mzee.
Ndugu yangu katika imani.
Umewahi kipindi.
Kila siku mimi nawahi shehe.
Ile barabara ya mwendokasi ya iliyojengwa kusaidia sana kutoka Pugu. Unatembea kwa haraka sana kwa daladala. Unakuja na riski ya jemedari.
Itakuwa dakika 15.
Ya 15.
Itakuwa 15 tu kutoka Pugu nafika kwenye kipindi.
Mungu akupe nini? Yaani ununue gari kama unaweza kutembea kwa dakika 15 Pugu mpaka Mbezi.
Bwana, Egypt unafikia pale pale. Egypt utafikia pale pale pa kila siku.
Egypt eh? Pale pale hoteli moja kubwa kifahari hivi.
Haya bwana.
Bana sawa, huyo ni Ahmed Ally ambaye tumeweza kuungana naye, na kikubwa zaidi alikuwa anazungumza kuhusiana na kuondoka kwa Henock Inonga Baka, lakini pia tumemsikia kwenye swala la mwalimu kiungo mkongwe na nyota kabisa.
Yeah, nadhani Simba hawajamuuza kwa kiasi. Nadhani haitozidi dola 200,000. Kulingana na mkataba ambao ulikuwa unabaki, watakuwa ina maana itakuwa wamerudisha pesa ile ambayo walimnunulia mwanzo.
Milioni 500.
Yeah, of course ni 5 to 500 na kidogo hivi.
Yeah, okay.
Henock kuondoka kwake ndani ya klabu ya Simba, ameuzwa kwa sababu ya amekuwa yani Simba amekubali kumwachia sababu performance si rafiki kwake au nje ya uwanja na tabia ambazo si rafiki kwa Simba.
Vyote viwili. Tena mimi nashawishika zaidi kuamini Simba wamekubali kumuuza Henock Inonga kwa sababu ya masuala ya kukosa nidhamu, kwa sababu ya fedha ambayo inazungumzwa ameuzwa nayo. Yaani kwa CV ya Inonga kuwa beki bora wa ligi ya Tanzania, CV ya Henock Inonga Baka kucheza AFCON kwenye zile games na performance ile na kuendelea kuitwa kwa mwendelezo tena kwa kupata nafasi kikosi cha DR Congo kinamthaminisha sana. Kuuzwa milioni 500 Au kukaribia 500 kwangu naona ni ndogo. Kwa hiyo nataka kuamini kabisa kwamba
Hiyo ni kama 1.2 B, sio?
Unasema thamani yake.
Ah.
Moja hapo anazungumza kwenye in terms of dollars, mwingine anazungumza kwenye Tanzania shilling.
Shillings.
Sasa kipi ni kipi labda?
Mimi nazungumza fedha za Kitanzania milioni 500.
Milioni 500 kwa pesa za Tanzania shilling.
Ambazo Ambazo zinazungumzwa kwa awali kuhusisha yeye kumuuza. Naona ni ndogo kulingana na thamani ya mchezaji. Kwa hiyo na thamani hiyo nimeisema, tuzo ya beki bora, performance yake na ile call up ya national team na performance inaonyesha AFCON. Kwa hiyo ukiniambia anaondoka kwa milioni 400 na kitu plus thamani yake, nataka kuamini